Sababu hatuwezi kubali vile Cherargei amesema huyu senator wetu. It's true. Hii vijana wetu walikuwa wamepotea kwa mitaro. Sasa hii vijana wakipotea, sisi tutakuwa wapi? Na hii ni ngome yetu. So hapa Rift Valley na Mlima, I am very concerned because these are my people. Sasa hii vijana wakikuisha kwa pombe, mimi na rais tutakuwa wapi? These are our children. Let's work with the church. Let's work with elders. Tujaribu kutengeneza maneno. So mimi nikimalizia niseme serikali yetu inaongozwa na rais wetu William Ruto is steady and very stable. There is no problem and there will be none whatsoever. Many people are still in denial. Wale ambaye walikuwa wanampinga rais, including the media, the Standard newspaper, ambaye ni ya kijana ya Moi, they are still in denial. They are still looking for a way how this government can have a problem. Wanaota ndoto ati rais na naibu wake wanaweza kosana. Sasa mimi na watu ya Mlima Kenya, Uhuru Kenyatta was our son, our president. Alikuwa anatupeleka barabara hiyo, tukasema hapana. Huyu kijana ya Sugoi tunamjua, tunampenda, hakuna haja tukosea, ametusaidia, ni mchapakazi, ako na maono, tukaamua tumchague. We mobilized. Hawa watu hawa magazeti walikuwa wanasema Mkikuyu hawezi chagua kabila ingine, si ndio walikuwa wanasema? And we did. They have not given up. If something small tumesema, wanachukua microscope kuangalia kama iko shida. Mimi nimesema watu ya Mount Kenya waungane, because unlike the people of Rift Valley, mimi nilisaidia rais na nilijaribu, lakini sikufanya vile ningependa. I would have liked to do much better. I gave President William Ruto from the mountain 87%. I lost 13%. I am looking for that 13% to give William Ruto in 2027 100%. Sasa nikisema hiyo wanasema there is a problem. Sasa iko shida gani? Hii kutafuta watu wa Azimio. Na hiyo watu hawakuwa wameenda Azimio kwa kupenda, ni kulazimishwa. Kushikwa Friday, kufungiwa account.